Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, moja kati ya superstar wa kike ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye industry. Huyu si mwigizaji, si mwimbaji, lakini ni mfanyabiashara, lakini anaongelewa sana kutokana na kwamba yeye bwana ni shemeji yetu, au sio? Ya, ni shemeji yetu, ni wifi yetu, ni wengine mama mdogo, bibi, nani, shangazi.
Shangazi.
So kwa kila kitu mwanadada Zarina Hassan anafiti kuongelewa na Watanzania kwa sababu aishawahi kudate na Diamond na watoto wetu. So tumekuletea asubuhi kwamba mwanadada huyu ameonekana kumposti Mondi au Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenza, na akamwandikia pale maneno fulani hivi ambayo ni ya furaha sana, kwa sababu tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni siku fulani hivi, siku ya wakina baba duniani.
Yeah, kweli.
Yeah, siku ya wakina baba duniani. So Zari akaona haiwezi kapita kapa bwana pasipo kumtakia mzazi mwenzake heri ya siku hiyo ya jana. Na vile vile pia tukaja tukamwona Zari kwamba anakerwa sana na kitendo cha watu ambao ni wakina baba kukimbia majukumu yao, hivyo wanawaacha wake zao, wanageuka kuwa mama na baba. Yaani unakuta mama ana play part zote mbili, anasimama kama baba at the same time anasimama kama mama.
Anasimama kama baba, kama mama.
So kwa upande mwingine ni kwamba hata pia inamuhusu.
Yeah.
Tukiangalia watoto wa Ivan, yeye bwana Ivan marehemu hayupo kwa sasa hivi, rest in peace.
Yeah, kweli.
Na yeye bwana amegeuka kuwa mama kama baba vile vile, au sio?
Yeah.
Lakini vile vile tuliweza kumuona pia kipindi kile ambapo Diamond amechenga, ameingia mitini.
Alisimama kama baba,
Kulikuwa mna mawasiliano, unajua zile kati ya Diamond pamoja na Zari. Zari pia aligeuka kama mama kama baba, unajua zile.
Yeah, kweli.
So kwa namna moja au nyingine Zarina Hassan anasema anakerwa sana na hicho kitu.
Yeah, of course inauma sana mzazi kama wa kike afu simame uone, unajua kwa baba kwa mfano kama Diamond yupo afu alikuwa kimya, hawajibiki chochote kwa watoto wake. Kwa hiyo hata kama mwanamke ana uwezo wa kuweza kuhudumia ile na familia akawa anaweza kuwapatia kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo vinahitajika baba naye avifanye avitimize kama baba.
Kweli.
Lakini sasa ndio hivyo sasa akajikuta Diamond kwa Tanzania hawana mawasiliano, lakini sasa hivi anashukuru Mungu kwa sababu Diamond anasema Mungu amemuonyesha njia Diamond na akarudisha kwa upendo kwa watoto wake, na si maisha yanaendelea kama kawaida kama zamani, na anapenda watoto wake.
Yeah. Kweli.
Tunaona mazawadi kila siku anawatumia watoto wake, mambo yani ni furaha tele. Ndio maana jana amempost na akamkumbuka kweli na yeye. Kwa maana yake ni upendo wa hali ya juu uliopo sasa hivi kati ya Diamond na Zari na watoto wake kwa ujumla.
Kweli. Ya, sasa kitu kimoja ambacho tumekuja kukusanua hapa, hii ni habari mpya kabisa, habari njema kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujaipata. Na sasa hivi tunaamua kukujuza kwa sababu sisi kama wawakilishi wako hatuwezi tukapitwa na kitu ambacho tukaona kabisa kwamba hiki kinafaa mwanatugeza akisikiliza. Ni kwamba Zari bwana hakukomea tu kumposti Diamond jana kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story. Hakukomea kumposti Diamond tu, bali alienda mbali zaidi. Tunafahamu kwamba Zari pia ana wazazi. Ana mzazi, mama yake kidogo alishafariki, rest in peace.
Mamake alifariki.
So amebakiza baba. Sasa jana, siku hiyo pendwa kabisa, siku ya wakina baba duniani, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady akaamua kumposti baba yake na kumwandikia ujumbe ambao ulikuwa ni wa furaha sana. Na kumwandikia ujumbe ambao ulikuwa ni wa furaha sana. Na tunafahamu kwamba babake yuko Uganda. Nadhani si tena Kampala, ni vijijini kabisa, ndani ndani kule.
Yeah, ndani kabisa.
Ya, unajua wale wazee wa zamani wale hawawezi kukaa town. Unakuta yeye ameshazoea mambo ya mashamba manini.
Kweli. Kwa kumleta mjini kabla unamtesa, yani unajua ameshazoea kuwa anafanya shughuli yake mwenyewe, kama ni kilimo, kama ni nini.
Kumleta mjini ni shida. Kweli.
Lakini ndio hivyo sasa, afu mpeleke mjini, aweza kaishi.
Kweli. Sasa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameposti pia kwenye Insta story yake, ameposti video ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na babake huko kwao kijijini huko, na kuna kipindi ambapo Zari aliondoka kwenda Uganda, ndo zile skendo zikaja zikavuma pia na date na Grenade sijui nini, yule msanii wa Uganda kale ka kijana kadogo kabisa kale.
Yeah. Yeah, kweli. Okay.
So hizo skendo zilivuma, ndo hiki kipindi ambapo aliamua kwenda mpaka kwao, una kwa baba yake kabisa.
Kwa babake.
Wakina Originalist wakaibua tena mambo mengine kwamba Zari bwana ameimalizia ile nyumba ambayo si tulimpigia kelele. Yaani kwamba eti alikuwa hataki kujenga nyumba babake, yani alikuwa hataki kuikarabati.
Okay. Kwa ali okay.
Unajua zile. So Originalist baada ya kumpigia kelele na nini akaamua aikarabati. Na unakumbuka hata kipindi kile ambapo ameenda Insta Live alimtaja Originalist, kwa maana yake ni mtu ambaye anamfuatilia sana.
Yeah, alimtaja. Anamfuatilia sana kweli.
Unaona? So hapa hivi chini akaja akaambatanisha na ujumbe ambao anasema kwamba here is to my father and all the fathers in the world. Anasema and those looking down from heaven, happy Father's Day. Akaweka vimoji fulani vya love. Unaona? So hapa anasema kwamba hapo hivi ni kwa baba yake na amewatakia pia heri ya wakina baba wote duniani siku hiyo pendwa, siku ya wakina baba duniani.
Na wale wanaoangalia.
So
Yeah.
kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba Zari bwana anampenda sana babake.
Yeah, anampenda. Ila sasa mimi kwa nini anaweka Insta story? Kwa sababu issue ni ya template inatoka. Kwa nini asiwapost kabisa kwenye ukurasa wake? Yani Diamond akapostiwa na babake pia akamposti. Umeona yani matakwa yake.
Hayo ni matakwa sasa tunasema. Kwa sababu unapokuwa na kitu chako kama vile Akothee ambavyo alisema kwamba bwana, mimi kuna marafiki zangu wakubwa ambao wana mafollowers wengi sana, lakini ninapowaomba wanisaidie kuposti biashara zangu hawataki.
Okay. Usipangiwe. Hawataki.
Unaona? Sasa ukiangalia ni kwamba hapo sasa alidili na matakwa ya mtu.
Ya kweli.
Kwamba bwana, mimi na akaunti yangu ya Instagram, au mimi na akaunti yangu ya YouTube, mimi na akaunti yangu ya Facebook, mimi na akaunti yangu Twitter.
Kweli.
Je, na takwa la kufanya hiki na hiki?
Yeah.
Kama sina naacha, maana hiki kitu ni kama vile upendo, upendeleo bwana, mimi napendelea hiki, sipendelei hiki.
Ya kweli.
So huenda mwanadada Zarina Hassan Zaza Boss Lady ameona haina maana, haina haja kubwa ya kuweka ya
Ya, kwa sababu hii issue ni ya muda, ina leo ina jana imeshabadilika, leo imebadilika, imekuwa siku nyingine tena. Kwa maana yake hata mwakani ikifika tena siku kama ya leo ya jana atamposti tena.
Kweli.
Kwa maana yake sio kurundikana kila mwaka utakuwa na posti mapicha yale yale.
Yeah.
Ah, kweli na make sense.
Yeah, so ni matakwa ya Zari kuweka yeye kwenye Insta story, japokuwa tumemwona Hamisa Mobetto yeye ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kabisa, unaona kuandika pale ujumbe mzito kwenda kwa hao watu wawili Majizo pamoja na Diamond Platnumz.
Posti kabisa kwenye post Instagram. Kweli.
Lakini Zari akaona hii bwana haifai kuwekwa hapa, inafaa kuwekwa hapa. Unajua zile.
Yeah.
So ijapokuwa watu wengi wamelalamika kwamba why bwana hujampost huko, na maoni mengi ya watu yangekuwa pale kwa Diamond pale, kwa sababu ya comment zingekuwa ni nyingi sana pale kwa Mondi, na ndio maana hata ameanzia kwanza kumposti babake, akaona waone kwamba bwana nimemposti hata babangu kwenye Insta story.
Comments zingekuwa ni nyingi sana. Kweli.
Kwa hiyo msinilazimishe Mondi nimposti kwenye account ya Instagram, unaona?
Kwenye account yangu ya page yangu
So kwa wale ambao walihitaji labda Mondi wamuone huko, manake ndo wale wale ambao walihitaji kumchamba Zari. Oh bwana, umeanza kujirudisha, umeanza kujifanya nini, unajua zile.
kabisa. Kwa bana Zari, endapo marehemu Ivan Don angekuwepo, wangepostiwa wote watatu.
Yeah, wangepostiwa wote. Rest in peace Ivan the Don.
Angepostiwa babake, angepostiwa Ivan, angepostiwa na Diamond, kwa sababu wote wale babake ni mzazi, alafu wale wengine ni wazazi wenzie.
Yeah. Hao wote ni mababa.
Kwa maana yake angewaposti wote.
Ndio maana hata nani huyu nani Elizabeth Michael Lulu amesema kwamba anasema wale wakaka ambao yani wale watoto wote wa kiume pamoja na makaka, basi mjiandae kwa sababu nyie ni mababa watarajiwa wajao.
Yeah. Watarajiwa kweli.
Na vile vile akasema kwamba wale wote ambao ni wazazi wetu tunawashukuru kwa sababu wa kiume wale, yani mababa.
Yeah. Yeah.
Tunawashukuru kwa kutulea katika na kutusaidia katika swala zima la kifedha, kiimani, kiushauri na nini.
Yeah.
So kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba kila mmoja anamkubali baba yake kwa upande wake.
Anamkubali baba yake.
So Elizabeth Michael yeye kaweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, hao wengine wameweka pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini naona Zari yeye amekuwa ni tofauti.
Imekuwa tofauti.
Yeye ameweka kwenye Insta story.
Lakini najaribu maana kwa sababu ujumbe umefika kwa walengwa, wameshaupata, wameshaona kama
Yeah. Watu wamuona babake, sijui naye ana smartphone au ndo hizi ambazo tumetoka kuzungumza kwamba yani unamkuta mtu anamposti mtu ambaye hana hata smartphone alafu anaandika nakupenda sana babangu.
Unajua anaweza kawa anafikishia ujumbe, lakini yeye hata hapo hajaandika maneno yote kuhusiana na kwamba baba angalia nilichokifanya, hapana. Kaandika tu kwamba yani hii ni siku, huyu ni baba yangu na hii siku iwe maalum kwa mababa wote duniani.
Kweli.
Na ya kwa ni sawa na tuseme Diamond, ni sawa na Diamond kipindi kile yeye aliposti mamake alikuwa anaona. Siku zile anaposti mama angalia, angalia mtoto wako unavyopendwa.
Hasa mama Diamond, unajua kila siku yuko kuona smartphone kama zote.
Anashinda mitandaoni sana sana. Na japokuwa umri umeenda, lakini ndio hivyo alifundishwa mama bana, pita hivi pita hivi. Naona andika hadi Kiingereza mama watu sasa hivi mzuri.
Yeah. Yuko vizuri, yuko vizuri.
Lugha sasa hivi yai alimchengi bana.
Yeah, lugha imetulia, lugha imetulia.
Sasa hivi maisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.